What's popping on my people? Eh bane, sehemu pekee unakoendelea kupata mastori kutoka USA to the world wide. On mic inaitwa Mkali John, ukitaka niite presenter au MC ninayesababisha au kukuletea habari na update zote za USA, Canada, Australia pamoja na Ulaya. Mambo ni aje? Leo niko na DJ Tolerance on air. Mambo ni aje baba kutoka Louisville?
Na niko salama baba, sasa huko?
E bana, huku tuko fresh. Hebu tuanzie hapo, DJ Tolerance, ulikuwa DJ kwa muda gani na nini kilikupelekea mpaka wewe kujiita DJ Tolerance?
Bro, kwanza DJ bro, kuanzia leo wala kesho, nimeanza kitambo bro. Babangu amekuwa na ana own radio back in Africa, hapo hapo Uvira.
Ndio.
Nikaingia kwenye mood ya mziki, nikakutana na watu wana vibe kubwa, ndio nikaanza ku DJ.
Ah, okay. Ah, na si DJ peke yake tu, tumekuzoea na kukuona ukiwa ukiwaleta wasanii wengi kutoka West Africa, Ghana, Nigeria na sehemu nyingine, wakiwemo hata underground wa hapa USA umekuwa ukiwafanisha show, lakini mmekuwa mkifanya mara kwa mara kwa ushirikiano na ma entertainment na mapromoters wengine.
Yeah.
Hebu tuambie ni kitu gani hasa umefikiria kwa this time umesema unamleta Mbosso Khan by yourself?
Ah, bro, kila kitu una kina experience bro. Kama ushakuwa na experience kubwa utaweza kafanya we peke, unaendelea nafanya wengine. It's not every time do you need to collaborate. Unaona hata na wasanii kuna wakati anaimba muziki yeye mwenyewe, kuna wakati anaimba na anafanya collaborate ya hivyo, si ni entertainment tu kama.
Aha. Okay, that's good, that's good.
Yeah.
E bane, tuongelee kuhusu usiku wa Mbosso February 18 ndani ya Louisville.
Yeah.
Wewe kama promoter uliyemleta Mbosso Khan, unawaambia nini watu wa USA, watu wanaoishi Louisville na miji jirani?
First of all, let me give a big shout out to my Louisville people. Wameshanionyesha big love, wana share flyer, wanauza ticket kwa wingi. I like that. Yeah, tutakuwa vizuri sana. Everybody buy ticket.
Okay, so wewe unahisi ugumu katika kupata maukumbi makubwa au kumfanya msanii aperform sehemu kubwa, ugumu wake unakuwa unatokana na nini haswa?
First of all, bro, kamata makumbu makubwa, normally you have to work on security. Unaelewa?
Okay.
Security is the big thing. So wakati unaona security yako iko ngumu sana, so utakamata venue yoyote and then you make sure that everybody mwenye anakuja pale is safe and then na wanarudi nyumbani safe, everything is okay.
Okay.
Since a long time I never have any incident in my show and stuff. So pale hiyo wanakuambia watakupatia hata approval ya kukua hata in the top 10, okay, wana approve kila kitu kiko unasema, you know what I mean?
Okay.
So kama unawaambia hivi, hey, I need a 67 a police officer, watakupatia bro. It's just tena wanakupatia ulikuwa big like that, wanakupatia for free sometimes.
Oh, okay. So kwa wakazi wa Louisville wanapataje hizo tiketi au kuna website zozote mmeziandaa kwa sababu ya uuzaji wa tiketi hizo?
Yeah. So watanipigia kwenye namba yangu ni 502-963-8197, wala wataweza kwenye website ni Mbosso, so wanaandika Mbosso tu, mbosso.eventbrite.com.
Ah, okay. So maelekezo na namba na kila kitu tutaweka chini hapo.
Yeah.
Kwa yeyote ambaye unaishi Louisville na miji pembezoni, usisite kukata tiketi na DJ Tolerance. Mitandao yako ya kijamii, watu wakitaka kutembelea ili kuangalia more update hata show zingine tofauti na za Mbosso, unapatikana kwa majina gani mitandaoni?
So on Instagram mimi natumikisha sana Ni DJ_Tolerance kawaida basi.
Okay. Turudie tena nyuma kidogo tuzungumzie usiku huo wa Mbosso. Je, kutakuwa na masurprise?
Bro, surprise nyingi bro. Kuna watacheza mziki, kuna hata msanii iko hapa, Mtanzania iko hapa America. Amenambia ataweza kafika pale na pika surprise, something like that.
Oh, kwa hiyo nataka kuahidi watu wa USA wategemee kuona surprises kibao ndani ya Louisville, Kentucky.
Bro, there will be a lot, bro. There will be a lot.
Okay.
Ticket.
Na vipi kuhusu zile couple ambazo zinakuwa ni couple za kiutu uzima? Unaziahidi nini wewe kama promoter? Kwa sababu kuna sometime baadhi ya sitofahamu, couple za watu wazima zinakuwa hazitaki sana kushiriki kwenye maconcert makubwa makubwa, wanadai kwamba security inakuwa si ya kukamilika, alafu kunakuwa kuna watoto wengi ambao wanafanya watu wazima wasienjoy. Wewe kama promoter unaliwekaje hilo swala?
Bro, kuhusu macouples, couple kama unaona kama wewe you want to be the best couple, to be the best, best, best couple and that day, because itakuwa 7 and 10. I want the best couple to have to enjoy. There's a discount for you kwenye macouple.
Okay.
Wapasha kuwa like a really, really couple. Siku ile macouple wa kuletea letea hala, bro. A really good couple.
Yaani couple za mchongo, unamaanisha couple za mchongo, watu wanakutana hapo hapo, zimekuwa couple.
Yeah. Yeah. This is a really, really couple days. Like unatuonyesha prove that you guys are really couple, and then mnafanya hata miaka 5 mna bila hata ugomvi vya hivyo pale fresh.
Okay. E bana, kumekuwa malalamiko mengi sana hususan kwa nyie mapromoters kwamba mnakuwa mnawatoza watu pesa na kuahidi kwamba watapata VIP classic fulani, afu mwisho wa siku wanajikuta ni kama hela yao imeenda bure, wanajichanga na watoto watoto, afu wanawasumbua watu wamelipa hela yao ya VIP.
Yeah, bro.
Hii kwako unaiandaa namna gani?
So ya kwanza, kwenye Mbosso patakuwa normal session, general administration na section. That's all I can say. Patakuwa section, no, patakuwa VVIP section. Kuna VVIP section itakuwa, so there's no VIP ticket.
Oh, okay.
No, there's no VIP.
Lakini masuala ya ulinzi na masuala ya show kwenda kistaarabu zaidi
Yeah.
utawapatia watu wa Louisville uhakika gani kuhusiana na hilo?
So kila section patakuwa security pale, and then na vingine vingine, bro, but I can't promise you right now, but it's gonna be good on that big section more than the other one.
Alright. Una neno gani la kuongeza kwa siku ya leo au la kutuambia ndani ya Mkali Talk Show?
Itakuwa vizuri kabisa kuona wa Afrika tunasapotiana, tumanye tunabeba industry ya Kiswahili juu.
Yeah. I see.
Yeah.
E bana, tulikuwa tunapiga zetu mastori na DJ Tolerance kutoka pande za Louisville, Kentucky. On mic nilikuwa mtu mzima Mkali Johnny. Tukutane tena panako mastori mengine ndani ya Mkali Talk Show. Wanasema mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata, na mwenye kuongea sana huwa make sense. See you guys next time.
Mkali Talk Show.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mkali, mkali.
Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.